Badilisha ufahamu wako,
Badilisha ufahamu wako,
kuwa na uwezo wa kushangaza watu kwa jinsi ya unavyonena, unavyotenda na unavyoishi kwa ujumla.
kuwa na uwezo wa kushangaza watu kwa jinsi unavyonena, unavyotenda na unavyoishi kwa ujumla. Asante.
Maandiko ukiyajua kwa namna ya kukuelekeza, kafanya ukafanya, kafanya ukafanya, fanya hivi, fanya, ishi hivi, unaishi, uwe mwaminifu hapa, uwe na nidhamu hapa, uwe mnyenyekevu hapa, unakwenda hivyo. Kazi yake sio kukupeleka mbinguni brother, sio kukupeleka mbinguni, sio kukuchosha, ni kukuhekimisha.
Amen. Ndio. Amen.
Kwa lugha nyingine ni kukutuliza,
Amen, amen, amen.
kukutuliza, kukutuliza.
Naam.
Maandiko kuna kuyajua kiassemblies na Kipentekosti, unajua tu, unasema Biblia inasema katika Mathayo 5 mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu.
Ndio.
Ninawaambia iko siku tutamwona Mungu, lakini ni kwa ajili ya wale waliotakaswa, ya wale waliosafi. Kwa sababu ulikuwa ukikariri maandiko, na ndio maana hata maana ya maandiko yenyewe huijui. Na ndio maana andiko hilo hilo ulilokariri, akisoma aliyeliishi, utafunua macho tena uliangalie vizuri kwenye Biblia, ni hili nalolijua au sio?
Amen.
Utafunua macho. Mimi siwashangai hapa mkilianza kusoma mara tatu tatu Biblia, siwashangai.
Amen.
Mimi nilienda nikiwa nimejaa nguvu za Roho Mtakatifu kwa Ramsi, na nena kwa lugha ribo sai code and enlogen obscurity copulation overecuten korowosai emotion. Nilienda kwa Ramsi mimi nanena kwa lugha, mimi nanena kwa lugha, acha
My stupid God. Stupid, stupid, my stupid God. Rabi.
nanena kwa lugha. Maandiko yo aliponimaliza, alipohubiri ujazo wa Roho Mtakatifu, aliahidi hilo fundisho karibu mwezi mzima, nakuja kufundisha ujazo, akasema mimi sasa sitakuwepo. Hayo tunasoma, mlijazwa Roho Mtakatifu mlipoamini. Roho tunajazwaga siku tunayoamini.
Nakubatiza.
Nishajazwa Roho. Hey. Ramsi akasoma kile kitabu cha Matendo 2. Mwe mimi nikaa. Zikatoka zikavuma pepo, zikawajilia kwa nguvu, akasimama upepo wa Bwana. Siwezi kusahau. Ukiona narudia rudia, ni kiwango nilichoshangaa, ni kiwango nilichoshangaa.
Amen, amen, amen.
Upepo wa Bwana ni upepo uliokwenda kukusanya mifupa iliyokauka. Someni vizuri Biblia, someni vizuri Biblia. Kilichokwenda kuikusanya ile mifupa iliyokauka na kulifanya kwa jeshi kubwa ni upepo unaosomwa hapa. Huu upepo haikuwa kujazwa Roho, maana unajazwa kitu fulani, unajazwa kitu fulani chepesi chepesi, unajazwa kitu kilichokwenda kukusanya mifupa iliyokauka na kufanya kuwa jeshi, kulifanya kuwa jeshi. Manake huu upepo unapojaa ndani yako, hakuna tatizo, hakuna tatizo linalohitaji maombezi mengine yoyote, linalohitaji namna nyingine yoyote. Manake ule upepo unapokuja tu wenyewe, ule upepo kama ulikusanya mifupa iliyokauka likawa jeshi, ule upepo ule lazima ufagie aina yoyote ya tatizo kwenye maisha yako bila
Upepo hapo.
Mtu wa Mungu, kama kuna mahali nilipoachia kunena kwa lugha, ni pale basi. Ni pale, kwa sababu pale nilielewa maandiko, kwa sababu sasa kilichambuliwa kila kitu. Ndimi za moto zilichambuliwa tofauti tofauti, ndimi za moto tofauti. Upepo wa Bwana, Elia kwa miguu, Ahabu kwa farasi. Ule upepo wa Bwana, Elia akatangulia mbele ya Ahabu, Ahabu akiwa na farasi, Elia kwa ule upepo wa Bwana. Ni upepo ambao unaweza ukakufanya uwe unaishi maisha ambayo watu hawaamini wewe ni kiumbe unaishi duniani. Roho Mtakatifu ni nguvu kubwa sana kuyaendesha maisha ya mwanadamu, nguvu kubwa sana. Mungu amewaza jambo pana pana sana juu ya mwanadamu kuliko anavyofikiria, kuliko anavyofikiria. Mimi nisema hivi, na mtu unajua mimi ni mpagani sana mimi. Mimi na Musa amenilea kama mpagani. Kuna wakati nimwendea akasema, hivi unajua unalea mpagani? Mimi mpagani kabisa. Eneo ambapo Ramsi mimi alinimaliza ni alipofundisha Roho Mtakatifu. Ilibidi nirudie yote aliyokuwa anafundisha nyuma. Yote niliyaelewa, yote. Hapo ilifika mahali, kwa sababu kuna maandiko akijaribu kulisoma sifunue hata Biblia ni nini. Ila anavyolifafanua naanza kulitafuta. Hata nyie hapa mupo. Yaani kuna maandiko nikitaja ufunui, unalijua lilipo. Ila nikisoma unaanza kufunua.
Mm.
Maandiko acha hivyo mlivyo yakariri. Kushikwa kunakomaanishwa hapa, kushikwa kunakomaanishwa hapa ni kule kuwa image, kuwa picha ya hilo andiko, kuwa picha ya hilo andiko, kuwa picha. Umelishika mpaka unafanana nalo, umeishika maana iliyoko pale, umeshika kusudi lililoko pale,
Amen.
alafu naishi sawa na kilichomaanishwa pale. Ili niwaambie moja kitu mnachokwama, kuna mambo yenu mliopanga kichwani. Ibada ianze za asubuhi mpaka jioni, we mpango uliopanga uko pale pale. Kipaumbele unachoenda kwanza jioni ni kile ulichokiacha asubuhi. Ibada hazipangui chochote, hazipangui chochote. Nataka nikwambie ibada lazima zifike mahali unaondoka, unaondoka, zimeingia kama kukuvuruga hivi, unatoka hivi. Cha maana ni kipi kati ya hiki? Na zenyewe haziharibuki mpango wote mzuri, haziharibu. Kama uliofanya uliowaza ni jema, lile linaupaka tu mafuta, sema ili ulipanga Sasa tumia na hekima na akili ya ibada. Hili ulipanga pamoja na Mungu, hili Mungu yupo.
Mm.
Eneo mnalofeli ambalo tu ni wasii, mnalofeli, mna mipango yenu na malengo yenu kwa ajili ya maisha yenu.
Mm.
Ndugu, Mungu akukuumba uje uishi. Mwambie jirani yako, Mungu akukuumba uje uishi kwa ajili yako.
Mungu akuumba uje uishi kwa ajili yako.
Ukiishi kwa ajili yako umefeli sana.
Ukiishi kwa ajili yako umefeli sana.
Wewe ni miongoni mwa ghasia duniani.
Wewe ni miongoni mwa ghasia duniani. Bwana.
Yaani huu ugomvi haukuwa ugomvi tu tunasikia Singida. Singida alikuwa wanasikia hapa.
Ugomvi wa huyu amenunua pazia hii, huyu kanunua pazia hii, huyu kanunua hiki, huyu kanunua hiki, huyu kafanya hiki. Hapa. Hapa. Mimi nikwambie hivi, moyo wako kama bado, acha tu uione show. Acha uione show. Kwa sababu wengine tunaisigi nimeitwa mimi. Mimi miaka yote najisigi nimeitwa mimi. Yaani bwana mshangaa Alex. Mimi mpaka nakuja kununua gitaa, yeye kumbe analo siku zote na ajui. Analo gitaa nilonunua. Pengo la vyombo vinatakiwa kiasi gani hapa? Ajui. Ajui na alinunua alipo. Mchungaji, ongea utakavyoongea. Mimi koni nauma kujifunza. Sivioni kazi yake. Hakuna tunachofanya kwa sababu tunajua kazi yake. Au ni vya maana sana tunavyofanya. Lakini unafanya kwa sababu hauna matakwa